Sana kutetema, atakuwa anaona kutetema mpaka kwenye TV, na leo amewezi kutetema, na kwa hiyo mimi nadhani atamisi sana.
Watu wanasema ulifanya mpaka Inonga akatetema kule kwenye mechi dhidi ya Gabon.
Lazima, kwa sababu ni mechi ambayo tulikuwa nataka ushindi, na kama tulidraw hatukupasha kufuzu AFCON, na kwa hiyo nilikuwa nje muda ambaye naingia na amenisupport kaniambia lazima ufunge, nimeingia nimefunga, ni lazima ateteme kwa sababu ni jambo la nini la nchi. So Simba na Yanga.
Watu wanasema kuhusiana na wewe kusaidia Yanga, waambie basi wataondoka mashabiki.
Hapa ile swali siwezi kulijibu.
Msikujibu.
Mayele, ni namna gani ambavyo tumeweza kuona furaha ya wana Zanzibar? Ni hali gani ambavyo wanatamani kuona kila siku ukifanya ya kwako yale ya uwanjani ambayo yanawafurahisha kinamna ambavyo tunaweza kuona. Hii inaashiria kwamba wanatamani kuendelea kukuona msimu hadi msimu. Unawaahidi nini msimu ujao? Yale uliyofanya msimu huu watarejea kuyaona msimu ujao?
Nadhani kwenye tokeo hii hata kama unacheza nje, kwa sababu nimemwona Simon Msuva achezi ligi ya Tanzania, anacheza nje kule, alafu amekuja kusapoti wenzake, na kwa hiyo hata kama mimi nitakuwepo, hata kama sitakuwepo, taendelea kusapoti kwa sababu nimeona wana Zanzibar wana upendo, wamenipokea vizuri na wameenjoy, wamepata burudani, na kwa hiyo kila msimu taanza kujitahidi kwanza kuja kwa kusapoti.
Umejisikiaje kucheza na Simon Msuva japo alikuwa timu pinzani? Ni mchezaji wa aina gani?
Mchezaji mzuri, mchezaji mzuri. Najua mimi na yeye tunaongea. Mchezaji mzuri, mimi nafurahi na kazi ambayo anafanya, na ni mchezaji ambayo alifanya vizuri tangu alikuwa anacheza Yanga na leo anacheza kule Arabia kule, anaendelea tena kufanya vizuri.